Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana?
Mimi nipo vizuri, upo vizuri?
Niko vizuri, tunaendelea na saumu, tunaendelea na Kwaresma, vyote kwa moja vimeungana ili kuonyesha Mungu ni mmoja, wote tunafunga kwa Mungu wetu yule yule.
Sawa. Mchungaji bwana, kwenye michezo huku upande wa Young Africans, moja kati ya taarifa kubwa ambayo inachukua nafasi ni Young Africans kuomba ufafanuzi kutoka bodi ya ligi kupitia kamati yake ya masaa 72 kutoa hukumu. Wao kama wamepinga, lakini kila mtu anatazama kwa mtazamo wake. Wengine wanaona kama Young Africans ni shujaa wa mpira Tanzania kwa kuwasemea wengine, lakini mwingine anaona kwamba Young Africans wamekosea. Kama umeshatuma barua kwa bodi ya ligi ambaye ni mshirika wako na ndiye mama wa kuongoza mpira na wa ligi ya NBC, ilikuwa ina haja gani ya kuja kusema hadharani Young Africans mnataka kushika majukwaa ya habari hasa ya michezo? Kwa upande wa mchungaji anasema nini?
Mimi kwanza nashukuru sana kwa swali lako zuri. Ni swali ambalo limegonga vichwa vya watu na limegawanyika. Kama sio pande mbili basi tatu. Kuna wale wanaosema Yanga wana viongozi wenye akili, kuna wale wanaosema Yanga viongozi wao wamekosa kazi, na kuna wale ambao wanasikiliza na kuyaacha. Sasa mimi niko kwenye upande wa viongozi wa Yanga wana akili. Na hili lilikuwa linaenda sasa kuwaunganisha timu zote ili kuwaunga mkono Yanga, kwa sababu hili tena sio swala la hatuchezi, ni swala la kuomba haya yanayofanyika wanatumia kanuni zipi, kwa sababu hili halimgusi Yanga peke yake. Mfano kama wewe goli limefungwa ambalo sio halali na likakubalika na refari hakupewa adhabu yoyote, huyo aliyeathirika ni nani? Ni wewe ambao umefungwa goli ambao sio halali, lakini refari hakuchukuliwa hatua yoyote. Ina maana ile kanuni kwenye timu zingine hazipo. Kwa hiyo hili lilikuwa ni swala la kuungana na timu zote, kila timu ingeandika sasa. Mfano kama sisi mechi fulani tulifungwa goli, refari akaendelea, hakufanywa chochote. Kwa hiyo hapa sasa ndo walikuwa wanaenda kuungana na kuwapa mwamko wale watu wa TFF kwamba hizi timu sasa hivi zimeamka, zina viongozi makini. Lakini anapoachiwa Yanga kulalamika peke yake kwenye masuala ya wengi, inaonekana kama Yanga anataka tena kuanzisha ugomvi na wale nani hawa bodi ya ligi, kitu ambacho sicho. Yeye alichokuwa naomba, kama huyu kashindwa, kafungiwa miezi 6 kwa sababu ya kuzuia kukataa goli lililoingia, akamefungiwa miezi 6. Huyu kafungiwa miezi 3 kwa kosa lile lile kwamba amepuliza offside, nani offside ambayo ilikuwa sio offside. Na maana yake yani tunachozuia, tunachopuliza kwamba huyu kazidi, maana yake ni kwamba akifunga goli litakuwa sio halali. Sasa kwa nini huyu ambaye umepuliza ili asifunge goli ambalo lisilo halali unamfungia mechi chache? Huyu ambaye amefunga goli ambalo limeingia tayari unamfungia mechi nyingi. Unaona? Maana yake ni makosa ni yale yale. Kwa hiyo sasa timu zote zingeungana kuyakomesha haya ujanja ujanja. Mfano kama swala la kupoteza muda. Abdi Banda kafungiwa kwa kosa la kupoteza muda. Hivi jukumu la kupoteza muda ni la nani? Si ni la refari? Anakuhukumu kwamba wewe umepoteza muda, kwa hiyo mimi huu muda ulioupoteza nitafanyaje? Tauongeza. Ndio maana kuna timu hapa iliongezwa dakika 15. Kwa nini hawakumfungia refari kwamba uliongeza dakika nyingi? Kwa sababu si alikuwa anatekeleza majukumu yake. Sasa timu imeathirika mara ngapi? Imeathirika kwa kuongezewa muda, wachezaji wake wakachoka. Kama kuna mtu ambaye labda mpira ungeisha katika muda wa kawaida, amekuja kupata injuries za kuigharimu timu kwenye muda wa nyongezo ulioongezwa kwa kupoteza muda nani? Huyu aliyejidondosha. Lakini pia bado akapata bani ya kufungiwa na hela juu. Sasa hapo anaathirika nani? Kwa
Mchungaji, limeandikwa kama kosa la maadili kwa Abdi Banda. Hiyo ni sahihi? Kupoteza muda likawekwa kwenye upande wa maadili
za sio kamtukana nani au kamfanya kosa gani? Kwa sababu mbinu za wachezaji kila mtu anazijua. Mtu anaweza akatolewa yuko huku mwisho, badala ya kutolea huku kutokea huku akaenda kutokea kule, na anavyokimbia anachezesha mabega tu, miguu iko pale pale. Hilo nayo ni kosa la kimaadili au ni mbinu za michezo tu? Kwa hiyo kipa anaweza asiguswe kabisa, ukaona tu kanyosha mkono, kaanguka, kalala, anaita daktari, anaonyesha mguu. Akionyesha mguu mara anatibiwa bega. Sasa hiyo nayo ni kosa la kimaadili. Mimi nafikiri kilichomhukumu Banda, mimi nafuatilia sana, alijibishana na watu kuhusu comment za watu wa Simba. Hilo tuliweke wazi tu mitandaoni.
mitandaoni.
Na maneno yenyewe bado nayakumbuka. Aliandika hivi, nyinyi mbona mkikutana na sisi mnatukazia sana, mbona timu zingine hamzikazii?
Chini yule Banda akajibu, nia yetu ni kuwasononesha tu. Unaona? Basi kuna mambo mengine zilikuwa nyingi ziliterereka, nafikiri wale wametembea na zile, kwa sababu kosa la kupoteza muda, mimi sijawahi kuona mtu kafungiwa kwa sababu ya kupoteza muda. Sijawahi kuona. Alafu wanakuja kuhukumu makosa ambayo yanafanana. Sasa baya zaidi ni hili la mwalimu. Ni hili la mwalimu. Makosa wote wamefanya aina moja, wote watano waliotajwa. Lakini huyu kwa nini iwe tatu kisa kwamba hajafanya kosa jingine? Kwani hawa wengine waliofanya, kuna nani Baka aliwahi kufanya kosa wapi? Au huyo Soa aliwahi kufanya kosa wapi? Au huyo Kante aliwahi kufanya kosa wapi mpaka akafungiwa mechi tano? Kwa hiyo waache kujionyesha, kujitangaza kwamba wako upande fulani. Kila mtu ana akili sasa hivi, kila mtu anaona yanayofanyika. Kwa hiyo wasitake kuwatafuta watu ubaya, wakisema waonekane wameshazoea kuiendesha TFF. Hakuna mtu anayetaka kumwendesha mwenzie, isipokuwa kila mtu anataka apate haki yake. Kuna timu Mashujaa ilizulumiwa goli, penalty iko nje ikawekwa ndani. Mbona hilo hawakulikemea? Na mbona hawakulisema? Kuna timu ilikuwa inaongozwa, zikaongezwa dakika 15 ikawa inapewa magoli ambayo hayaelewi. Mbona hawakusema? Mbona watu wanataka kuwafanya kama vile waonekane kama vile wanataka kuleta ugomvi na mamlaka? Hakuna mtu ambaye yuko na tatizo na mamlaka, isipokuwa ni kwamba watu wanataka waone tu haki zinafanyaje, zinatendeka. Na sisi na kama unakumbuka tulishawahi kuliongelea ili kuhusu adhabu ya Baka, kwamba kama limetokea ili kwa Baka basi iwe kwa timu zote, isije kutokea kwa timu pendwa imetokea hili ikaonekana kosa hili ni la kawaida. Sasa kumpiga mtu kiwiko, kumpiga kiwiko ni hatari zaidi kuliko kumnyoshea mguu, kwa sababu kiwiko unaweza ukapiga sehemu za nani ukakata kabisa mawasiliano. Na ndio maana inachukuliwa kwa uwepesi sana. Mtu akipigwa kiwiko akianguka, madaktari huwa hawahitaji hata kuitwa, wanawahi pale ili kuona tatizo ni la namna gani. Kwa hiyo huu mpira tuendeshe kwa kuangalia maadili, sio kwa kuangalia mapenzi. Mimi nafikiri ushauri wangu ni huo katika bodi ya ligi.
Sawa, Young Africans walikuwa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania CRDB Federation Cup, ushindi wa mabao 7-1. Nini ambacho kinaongezeka kwa Young Africans kuendea mchezo wa Tanzania Prison?
Kwanza ukiangalia karibu wote waliocheza ni wale ambao huwa hawapati nafasi za kutosha na wale ambao walikuwa majeruhi wa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri mwalimu anajaribu kuangalia, kwa sababu michezo iko back to back, asiwatumie wale wale tu kwa michezo mingi. Mfano kama ukiangalia lineup karibu yote ya Yanga iliyocheza na Singida Big Stars, wengi kama walikuwa nje. Amechezesha tu wale kutokana na kuwapa motivation wale vijana ambao wameanza. Kwa hiyo hiyo ni nzuri kwa mwalimu kwamba ana wachezaji wengi na mchezaji anafanya mazoezi, mategemeo yake kwenda kucheza mechi. Kwa hiyo kama huwa hapati nafasi kwenye mechi kubwa, basi hizi afadhali basi wacheze na waonyeshe uwezo wao ili apate wigo mpana wa kuchagua wachezaji pale itakapokuwa yule anayemtegemea amepata majeruhi, ili ajue nani ambaye baada ya kuumia huyu atamchukua nani. Lakini kama hawachezi kabisa, itakupa kazi ngumu atakapoumia yule ambaye unamtegemea mbadala wake. Lakini akiwa anawachezesha hivi, hata sisi wenyewe tunaona. Mfano na shangaa kuna yule bwana mdogo yule wa Zanzibar, sio yule mwenye minywele, kale kaliingia kakafunga goli la 6. Kale ni kazuri sana na kale kanaweza kuwa ni pale katikati wakikapa uzoefu kanaweza kutusaidia sana, lakini akapati nafasi ya kutosha.
Unamzungumzia Abdul Nasiri, wanamuita Kasmilo.
Casemiro ni bwana mdogo mzuri sawa, inawezekana akawa hajakomaa, lakini kuna timu ambazo tunafunga goli nyingi mapema. Muingizeni basi ili aweze naye kuonyesha uwezo wake, aendelee kupata nini experience, kwa sababu ni vijana wadogo wanakuwa, lakini tukiwaweka tu kama nguo kabatini, tutaendelea kuwafifisha viwango vyao, na muda nao umri nao unakwenda, tunakuja kuona huyu kacheza muda mrefu lakini hana mafanikio, kumbe huku nyuma alikuwa hachezi. Kwa hiyo kama wana vipaji tumewachukua kwa ajili ya vipaji, basi vipaji vyao tuwape hata angalau kwa nusu dakika na nini, nusu nini ile nusu zile nusu kipindi dakika 45 au dakika 25, ili nao waonyeshe viwango vyao, kwa Kwa sababu tunapoendelea kuwaweka tu, lakini kwa nia ya kwamba tumewachukua ni wachezaji wenye vipaji, tunawafifisha na tunawaua vipaji vyao. Yeah.
Yanga Soccer School mchungaji, nayo pia imezidi kushika hatamu mara baada ya uongozi wa Young Africans kuonekana wameweka nguvu tena kwenye upande huo. Kwa upande wa Yanga Soccer School unauzungumzia vipi japo kwa machache?
Kwanza nikwambie kitu mtangazaji. Tanzania ni katika nchi zenye vipaji, ni katika nchi nne zenye vipaji Afrika. Ni katika toka huko. Nakupa mfano. Kuna watoto wa mitaani walitoka hapa kwenda Alliance. Nakupa mfano afu tutakuja kwenye nani yako ya Yanga Soka. Walitoka Alliance kwenda kucheza kombe la dunia la watoto orphans, wale wenye maisha magumu. Walipiga timu zote kuanzia Uingereza, Brazili, wakaja wakatolewa na India finali kwa goli la Magumashi. Watoto wote wakaanza kulia. Walikuwa wanatembea na basi pale South Africa. Lile basi watu wanajaa mpaka polisi wanakuja kuwafukuza kwamba ni hao watoto wametoka wapi. Aya, walitoka hapa Copa Coca-Cola, walienda Brazil, walichukua makombe yote, mchezaji bora, golikipa bora, kombe lenyewe na timu bora, kila kitu kutoka hapa. Kwa hiyo mifano iko mingi, lakini sasa vipaji tutavipataje? Yanga sasa ndo waliamua kuwasaidia sasa watoto wenye vipaji ili waonekane, lakini approach yao waliokuja nayo Yanga, naona wengi waliona kama vile Yanga tu wanatafuta pesa, hawakuitikia vizuri, na kama waliitikia labda waliitikia wale wenye pesa, na kama wale walioitikia labda pesa walishindwa kutoa, kwa sababu unajua Watanzania tulio wengi kugharamikia kitu ambacho hakikupi faida kwa muda huo tunakuwa ni wazito sana. Lakini sasa hivi Yanga walivyofanya, wameitisha sasa watu wote waende pale, wenye mtoto wake anayetaka, anayemwona ana kipaji cha mpira ampeleke pale, atachujwa na wataalamu ili aweze kuendeleza kipaji chake. Hiyo ni nzuri. Sasa ile hauna tena cha kumlaumu Yanga, hauna cha kumlaumu nani, ni wewe mwenyewe sasa kumbeba mtoto wako na kuwapeleka pale kwenye vipaji. Sasa hicho wanachokifanya Yanga, wana nia nzuri sana ya kusaidia vijana wetu, na GSM Mungu ambariki, kwa sababu anazidi kugusa sekta za kila aina, anagusa sekta za wenye nazo na wasiokuwa nazo, na wenye nia na wasiokuwa na nia. Kwa hiyo mimi naomba hili la Yanga Soka tuwape ushirikiano, tupeleke watoto, na hawa wanaochagua watoto wachague kwa kuangalia kipaji, wasichague kwa sababu huyu kaletwa na fulani, huyu ni mtoto wa fulani. Nafasi zenyewe ni 30, watoto walioenda ni 700 na kitu. Kwa hiyo waselect kwa kufata kipaji halisi, sio kwa sababu ni mtoto wa Mwamposa nimchukue kwa sababu ni mtoto wa muombea wa mtu wa mapepo. Hapana. Wa Mwamposa na haki yake, na wa muuza mandazi ana haki yake, na wa mtu wa kawaida tu ana haki yake, ambaye hajulikani Yanga, hajulikani Simba, hajulikani nani, lakini ana kipaji, naye achukuliwe tu kutokana na kipaji alichopewa na Mungu.
Tumalizie kwa hili mchungaji, uwanja wa Sokoine umefungiwa tena kwa mara nyingine kwa siku ya jana, taarifa imetolewa kutoka TFF. Kwa upande wa Young Africans mnaipokeaje taarifa hiyo?
Ule uwanja Azam alicheza na Prison, mimi niliona. Na hata Zaka za Kazi baada ya kuisha ule mpira alisema huu sio uwanja wa kuchezea mpira. Huu uwanja haufai hata kwa timu za kawaida tu za mchangani, sio ligi kuu. Kwa hiyo sasa yule ni mtu wa michezo wa siku nyingi. Unajua Zaka za Kazi watu wanamchukulia kwa sababu labda ni mtu wa kujibishana mitandaoni, lakini Zaka za Kazi katika watu wanaojua mpira nchi hii na watu ambao wanaofuatilia mpira miaka mingi, Zaka za Kazi wanaomfikia ni wachache sana. Mimi namheshimu sana, ila tu wa kidogo akianza kujibishana mitandaoni kutokana na umri wake ndo kidogo narudisha nyuma, lakini mshabiki wake mkubwa sana Zaka za Kazi. Anaujua mpira, anajua history na anajua kuelezea mpira bila majungu. Lakini sasa wanapomchokoza naye kama binadamu inabidi arudishe. Kwa hiyo kufungiwa kwa Sokoine ni sahihi, kwa sababu hata ule mpira wa Azam na Prison ukiuangalia, Azam wamekosa matokeo kutokana na mpira tu na nani na uwanja. Uwanja ulikuwa umeloa, uwanja mpira ukipiga haudundi. Sasa uwanja wa namna hiyo unatafuta upate timu bora, utapataje kwenye uwanja kama ule? Lazima tuwe wa kweli, tusiangalie utimu. Mtu akilalamika tuangalie anayolalamikia ni ya kweli, anayolalamikia yanafaa, anayolalamikia ni ya kimpira. Tusikatae tu kwa ushabiki wetu, hiyo mpira tutakuwa tuusaidie. Lakini mimi nafikiri kuufungia ni sahihi, kwa sababu mimi nilikuwa na wasiwasi kama kweli wasingeufungia mpaka Yanga angecheza ndo uwanja ule ufungiwe, Mimi ningetamka rasmi kabisa kwamba TFF siwataki, lakini kwa sababu hili wamelifanya, basi inaonyesha nao wanafuatilia mambo ya malalamiko ya wananchi. Basi tusiwe wepesi tu wa kuwalaumu TFF, lakini wanapofanya vizuri tunawapongeza, wanapoteleza tunawaambia, kwa sababu hakuna mtu aliyekamilika.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana bwana.